Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni mimi ni Tom Menza, nimeokoka. Kristo ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Siku ya leo hapa ndani ya Bikonde TV tutaenda kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu Yesu Kristo, kuhusu Mungu yule ambaye tunamwabudu. Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi mlango ukiwa ni ule wa 125 kuanzia kifungu cha kwanza, cha pili na hata cha tatu. Tutaenda kuangalia hiyo mistari ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo alituachilia katika kitabu chake kitakatifu, mistari ambayo iliandikwa na Mfalme Daudi. Tutaenda kuangalia hiyo mistari na Mungu wa mbinguni atatuongoza kulingana na vile tutasoma. Kwa hivyo acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Okay, nitaenda kusoma katika hicho kitabu cha Zaburi mlango 125 kuanzia kifungu cha kwanza, cha pili na hata cha tatu. Na nitasoma: Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Amen. Haya maandiko yanatuzungumzia kwamba tuwe na tumaini mbele za Mungu, tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu na tuzidi kulitumainia neno lake. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ndo maana ametukumbusha katika andiko lake takatifu. Amen. Kwa hivyo mtu mwenye tumaini mbele za Mungu na mtu ambaye anamtumainia Mungu, Mungu aliye juu mbinguni hatawahi muacha, atazidi kumshika mkono na atazidi kumlinda na kumuongoza. Usiwe mtu wa kumtumainia Mungu kwa njia mbili. Usiwe mtu wa kumtumainia Mungu na huku bado unaendea kwa waganga, yani huku unaenda kwa njia za kienyeji na huku bado unamtumainia Mungu. Hapo hautamuona Mungu akitenda na utazidi kumlaumu Mungu, bali ni wewe mwenyewe ndio utakuwa unajipotosha. Lakini ukimtumainia Mungu kwa moyo wako wote, mtumainie Mungu kivyovyote, liwe liwalo, acha umtumainie Mungu. We mwenyewe kwa moyo wako useme liwe liwalo, acha nimtegemee Mungu kwa hali na mali, acha nimtegemee Mungu kwa njia zozote zile, acha nisiangalie huku na huku, acha nimtegemee Mungu. Usiseme acha niendee kwa mganga ili nikaweze kujisaidia ndo Mungu anisaidie. Hiyo itakuwa ni njia potofu na hautaona mkono wa Mungu ukifanya jambo maishani mwako. Acha ukamtegemee Mungu kwa hali na mali. Haijalishi ni vita gani watu wanakupiga, haijalishi ni vita gani Ibilisi mwovu shetani anakupiga, lakini acha siku ya leo ukajifundishe jinsi ya kumtegemea Mungu. Acha ukamtumainie Mungu kivyovyote, liwe liwalo. Acha ukaseme Mungu, shuka siku ya leo, ni wewe peke yake nimekutegemea. Acha ukaseme Mungu, liwe liwalo, siondoki siku ya leo hapa, nimesimama hadi nikakuone wewe, hadi nikauone mkono wako wa baraka, hadi nikakuone ukitenda jambo maishani mwangu, hadi nikakuone ukishughulikia familia yangu, hadi nikakuone ukinitetea na kunipigania. Amen. Siku ya leo enda ukajifundishe jinsi ya kumtegemea Mungu. Ni kwa sababu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu amefananishwa na mlima Sayuni. Mtu ambaye ametegemea Mungu amefananishwa na mlima Sayuni. Kwa hivyo we enda ukazidi kumtegemea Mungu, ni kwa sababu Mungu mwenyewe amekukumbusha ya kwamba akasema, Wamutumainiao BWANA ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Yaani ukimtegemea huyu Mungu umefananishwa na mlima Sayuni na hautawahi tikisika. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, naye anajua ukimtegemea yeye, yeye peke yake, bila kuwa na njia mbili, yeye peke yake, ukawe na tumaini kwa Mungu, ukawe na tumaini kwa Mwenyezi Mungu na ukamtegemea yeye peke yake, Mungu amekuahidi ya kwamba hautawahi tikisika na hautawahi aibika. Mungu atakusimamisha, Mungu ataenda kukuinua Katikati ya adui zako. Mungu ataenda kukubariki katikati ya adui zako, ataenda kukuleta kiwango hiki hadi kile kingine. Amen. Kwa hivyo acha tukamtegemee Mungu siku ya leo, na mimi nakuombea mtazamaji wangu, mtazamaji wa Bikonde TV, na kuombea ya kwamba Mungu asikusahau, na kuombea ya kwamba akakupe uvumilivu, akakupe tegemeo, yani akakupe tumaini la kumtumainia yeye Mungu peke yake. Amen. Unajua kuna wengine wanasema ni ujitegemee, yani ni ujisaidie na Mungu naye ndo akaweze kusaidia. Huo ni uongo, hiyo ni njia potofu, na hiyo ni njia ya kupotosha watu wa Mungu. Acha nikwambie, wewe mwenyewe huwezi jitegemea, na wewe mwenyewe huwezi jisaidia. Huwezi jisaidia wewe mwenyewe, bali ni Mungu aliye juu mbinguni atakayekusaidia. Kwa hivyo usiseme acha niende kwa mganga nikapate kakitu ka biashara ndo Mungu naye atazidi kunisaidia hata kwa biashara yangu. Acha niende kwa mganga nikapate kinga ya mwili wangu ndo Mungu naye akanisaidie. Utakuwa hapo unajipotosha na hakuna kitu utakuwa unafanya, na Mungu hata kushughulikia, na Mungu atakuachilia. Ni kwa sababu utakuwa umetoka kwa njia zake. Maana ukitoka kwa njia za Mungu, Mungu atakuachanisha, Mungu atakuacha. Unaona? Mungu anashughulikia wale watu wake ambao wamesimama katika msingi ama katika njia zake. Kwa hivyo acha nikukumbushe siku ya leo jinsi ya kumtegemea Mungu na jinsi ya kumtumainia Mungu. Acha kwa roho zako, kwa mali zako, kwa kila kitu chako ambacho kimekuzunguka, acha ukakikusanya mahali pamoja na ukaelekeze mbele za Mungu na ukaweze kumtumainia huyu Mungu ili asikuaibishe. Haijalishi unapigwa vita gani, haijalishi umeenda kwa njia gani, haijalishi umesimama wapi, lakini acha ukamtumainie Mungu siku ya leo, na hakika utaona matunda yake. Ni kwa sababu wewe umefananishwa na mlima Sayuni, hautahangaika na wala hautatingisika. Amen. Kwa hivyo siku ya leo mimi sina mengi, ni hayo tu. Acha Mungu aliye juu mbinguni akaweze kutusaidia na tukawe na imani mbele zake na kumtegemea yeye peke yake. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu, na kukaribisha ndani ya Bikonde TV. Acha sote tukamtegemee Mungu, na nakuombea wewe mtazamaji ukaweze kuinuliwa na kubarikiwa, sio wewe peke yake bali na familia yako. Acha watu wakashangae kwa sababu utaenda kubarikiwa vya ajabu sana. Sina mengi, ni hayo tu, na Mungu awabariki. Hadi kesho masaa kama haya tukapatane papa hapa ndani ya Bikonde TV. Yep.